Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala habibina wa shafi'ina wa imamina wa qudwatina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Moja katika maajabu yanayofanywa na pesa na mali, la yatasawaruhu al-aql. Pesa ni moja katika vitu ambavyo duniani kila mmoja anavipapatikia na kuviendea mbio. Unapoona pahali watu wamekufa, watu wamestarehe, watu wanapigana, watu wanagombana, watu wanazozana, watu wamejumuika pamoja, yote haya yana mnasaba mkubwa sana na mafungamano na pesa. Pesa ni kitu cha ajabu sana kinachoweza kutengeza au kuharibu. Ndio mmoja aliwahi kusema katika hikma zake, almalu sayyidun, mali ni bwana, ni bosi, sayyi, mbaya kweli kweli. Almalu sayyidun sayyi walakinahu khadimun jayyid, mali ni bosi mbaya kweli kweli, lakini ni mtumishi na mfanyakazi mzuri. Mali ni bosi mbaya, ni bwana mbaya, lakini ni mtumishi mzuri. Sasa leo wewe ukitaka kuwa na watu wafuasi wengi, marafiki wengi, ndugu wengi, kuwa na pesa tu. Ukitaka kupendwa na kila mtu katika hii dunia, kuwa na pesa. Ukitaka usiwe na kosa kwa unayoyasema wala unayoyatenda, kuwa na pesa. Ukitaka kuwa mzuri wa sura, hata kama hukubahatika katika upande huo, kuwa na pesa. Na ukitaka pia kufarikisha watu, kuwatawanya watu, kugombanisha watu, pia kuwa na pesa. Pia ukitaka kuwaunganisha watu, pia kuwa na pesa. Kwa hiyo pesa inakwenda pahala pakubwa sana. Ndio mshairi mmoja aliwahi kusema, bil ilmi wal mali yabni nnasu mulkahumu lam yubna mulkun ala aljahli wal iqlali au ala jahlin wa iqlali. Anasema kwa elimu na mali na pesa ndivyo watu wanajenga ufalme wao na dola yao. Dola haijengwi kwa ujinga wala haijengwi kwa ufukara. Kwa pesa tunajenga, lakini kwa pesa hizo hizo pia tunaweza tukabomoa. Kwa hiyo marafiki wengi utawakuta wamekuzongea, huenda wengi wao wamekuja kwa sababu ya pesa. Ndio huyu mshairi aliang'amua hayo akasema, idha qalla mali fala khillun yusahibuni wa fi ziyadati kullu nnasi khillani. Idha qalla mali fala khillun yusahibuni, nikikosa pesa sioni rafiki wa kusuhubiana naye. Watu wananitenga kwa sababu sina kitu, watu wananikimbia kwa sababu mali hazipo tena. Wa fi ziyada, nikiwa na mali sasa zimezidi, fulani sasa hivi mambo yake ni mazuri, ameshatangazwa, amekuwa katika mamilionea, biashara zake zinakwenda vizuri. Nasema kullu nnasi khillani, watu wote sasa ni marafiki zangu, wote ni sahibu zangu. Anasema kam min aduwwin li ajli lmali sadaqani, ni maadui wangapi kwa ajili ya mali wamekuwa marafiki zangu. Wa kam min sadiqin li faqdi lmali adani, na ni marafiki wangapi walikuwa ni marafiki zangu, lakini kwa sababu leo sina kitu pia wamenikimbia. Sasa utakimbiwa na kila mtu. Rafiki atakukimbia ukiwa una kitu, mke atakukimbia ukiwa una kitu, ndugu atakukimbia, atasema yule si ndugu yangu kabisa. Baba pia anaweza akakukimbia kwa sababu huna kitu. Lakini ukiwa nacho, hata asiyekuwa wako atasema yule wangu. Lifikirie hilo, ujue nufus hubadilika kwa fulus. Barakallahu fik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.